Asante, jina langu ni SENIOR ELISARIA PALLANGYO. Ni kushukuru sana mtazamaji wetu wa channel yetu ya Meru24 ambaye umeamua kuchagua kufuatilia channel yetu na program zetu ambazo ziko kwenye hiyo channel. Hii ndio channel ambayo inakupa varieties tofauti tofauti katika elimu. Utapata mambo ya afya, utapata mambo ya imani, utapata mambo ya uongozi na mambo mengine mengi utayapata katika hiyo channel yetu. Na siku ya leo nataka nizungumze nawe kidogo kuhusu habari ya aina ya washirika ambao wako ndani ya kanisa. Mara nyingi tumekuwa na wakati mgumu sana, na hasa wachungaji pamoja na walezi wa makanisa au waangalizi wa makanisa wamekuwa kwenye wakati mgumu sana, na hata wale ambao wengine ni waumini wa hiyo dini ambayo tunasema ni dini kilokole, wanazungumza habari ya ulokole, watu ambao wameokoka, viongozi, walimu wake wa dini hizi wanapata wakati mgumu sana. Ni kwa nini wanapata wakati mgumu sana? Kwa sababu kuna kipindi fulani dunia ikiliangalia kanisa inakuta ile tafsiri ya kanisa haipo. Kama ni mambo ya dunia yapo ndani ya imani, wanapata shida sana kwamba kwa nini kuna mambo haya ndani ya kanisa. Sasa nataka nikufundishe kitu kimoja tu ambacho kitakusaidia sana. Kimsingi tuna aina tatu ya washirika ambao wote wako kanisani, wote wako ndani ya kanisa. Yesu Kristo kipindi fulani alizungumza akasema, acha ngano pamoja na magugu vimee pamoja. Maana yake ni nini? Aliona ya kwamba ukisema unapeleka, tunakuwa na kanisa ambalo ni pure 100, watu hao ni watakatifu. Jambo hili tukiwa duniani haliwezekani. Lazima watu wengine waingie humo ndani. Na watu hawa kama nilivyosema kwamba tuna makundi matatu. Na kumbuka kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi wengi, lakini kuna lile grupu, alikuwa na magrupu tofauti tofauti. Siko, lakini nizungumzie lile grupu la mitume lenyewe ambalo Yesu alikuwa nalo muda wote. Lakini humo ndani ya hilo grupu wamekaa na hao jamaa kwa zaidi ya miaka mitatu, karibuni miaka mitatu yote. Lakini ndani alikuwepo mwizi ndani ya hiyo grupu. Lakini nje tu ya yeye kuwepo mwizi, ndani ya hiyo grupu walikuwepo watu wengine ambao hawaambiwi mpaka wafanye utafiti. Sasa hii yote inatuonyesha kwamba taswira ya kanisa. Sasa tunapozungumzia habari ya aina ya washirika, kama nilivyosema, tuna washirika wa aina tatu. Kuna washirika wa kwanza ni watu wenye akili za rohoni, nao wamezaliwa mara ya pili, wamemwamini Yesu Kristo ilivyo. Watu hawa wamepuuza kila aina ya ufisadi wa dunia, wameondoa starehe zote za dunia na wameamini bila kushurutishwa. Wenyewe wamekubali kuamini na wamefanya maamuzi kweli kweli. Sasa watu hawa ambao tuko nao, utakuta kwamba hata tunapozungumzia habari ya fungu la kumi ndani ya kanisa, hawa wanatoa fungu la kumi vizuri. Maagizo yote ambayo kiongozi wao anazungumza na kutoa maelekezo, kama ni maombi ya kufunga, wanafunga wala hawana maneno mengi. Na wao ni watu wa kuwasaidia na kuelekeza watu wengine waingie kwenye imani hii. Sasa hawa, ili kundi lipo ndani ya kanisa, na sasa majirani waliomzunguka mtu huyu, wao ni rahisi sana kumwamini Yesu.
Wanasema wokovu kama ni wa mtu huyu, huyu baba alikuwa ni mlevi, alikuwa ni namna hii, lakini sasa hivi amekuwa mtu mwema sana. Basi kama wokovu ni wa namna hii, basi hata na sisi tunataka kuokoka au kumwamini Yesu Kristo. Hii ni aina ya kwanza ya washirika ambao tuko nao ndani ya kanisa. Hebu naomba nisomee andiko kwenye kitabu cha Ufunuo 2:10.
Kitabu cha Ufunuo 2 mstari wa 10 nasema, usiogope
Ndiyo. Biblia inasema usiogope. Yohana anaandika akiwa kwenye kisiwa cha Patmo. Anaandika kitabu hiki, anasema usiogope.
mambo yatakayokupata.
Maana yake anapokea ujumbe akiwa ndani ya kisiwa. Usiogope kwa mambo yatakayokupata.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani
Tazama, hiyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe,
ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Uwe mwaminifu hata kufa. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Maana yake ni kwamba ili grupu hata wanapoingia kwenye hali ya kujaribiwa, wako tayari kusimama na kumsihi Mungu awapitishe kwenye yale majaribu. Na kwa nini Biblia inataja inasema mtajaribiwa siku 10 na nyie mtatupwa kwenye magereza? Maana yake ni kwamba hamna ziki ambayo inadumu milele. Ziki zote unazoziona zina mwanzo, lakini pia zina mwisho. Kwa ziki inapokuja, hata kama imepangwa basi itakumaliza kwa hiyo staili, lakini lazima ujue Biblia inasema kwamba uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Sasa hawa watu ambao wameandikiwa au wameamua kuwa waaminifu mpaka kufa, ni watu wachache sana ndani ya kanisa. Sasa hivi ni kitu cha kawaida sana. Unaweza kuwa unafanya interview au unafanya mambo ya counseling kidogo. Ni rahisi sana kuweza kusikia haya maneno. Watu wanaelezea, mtu anakuja kulalamika kwamba mwenzangu aliumwa ugonjwa fulani akawa ameishiwa nguvu za kiume. Kwa hiyo ndani ya miezi miwili mitatu mwanamke tayari ameshachipuka, ameshaenda na ameshaenda. Hiyo imeenda. Na akishaonja hiyo kitu huko nje hawezi tena kuacha kuendelea. Hata huyu jamaa anapona, anakuta sasa hiyo kitu yake imechukuliwa na fisi, na fisi wa porini. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Kuna watu ambao sio waaminifu. Ziki kidogo tu ameondoka. Mwingine anaonyesha kwamba ameingia kwenye tatizo la kuzini kwa sababu eti mume wake amelazwa hospitalini. Why not pray? Kwa nini kuchukua responsibility za kuomba? Kuna kitu kinaitwa keno. Keno ni watu wana, keno maana yake ni watu ambao nitakuja kukizungumzia kwenye mtu wa kwanza, wa pili na wa tatu. Keno, hata tunapotunga nyimbo kuna nyimbo zinaitwa keno. Keno ni mtu anaimba nyimbo za mwilini. Umeingia kwenye jaribu, we kama muumini, badala ya kufunga na kuomba unaenda kujitupa kwa daktari ili uweze kupata assist. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu kama kinga yake. Sasa watu wengi wanaimba keno, shuhuda zenyewe haziko ndani ya nyimbo zao. Hii ni mbaya sana. So keno, waimbaji wengi, hata mimi nimefanya mambo ya study ya mambo ya uimbaji, na nikiangalia nyimbo nyingi sana ziko kwenye huu mfumo wa keno. Mfumo wa keno ni mfumo wa nyimbo ambazo zinaimbwa lakini hazina ushuhuda wa kweli au ushirika wa kweli wa Yesu Kristo. Mume wako anaumwa, ameshindwa kufanya kazi, badala ya kumtegemea Mungu, kufunga na kuomba na kuingia kwenye vita, wewe kwa siku mbili tu tatu, wiki haijaisha, unaanza kujirahisisha kwa wanaume wengine. Sasa hii ni aina fulani ya washirika na waimbaji wetu, kwa sababu wanaimba, this is style of life, unajua ambayo ipo. Mimi sipendi sana kuwasema watu Kwa sababu sipendi kuwapinga watu, lakini lazima unapotengeneza wimbo wako wowote lazima uidentify kama unaimba kama keno. Keno unaimba mambo ya mwilini tu ambayo hayana ushuhuda pasisini ya ushirika wa Yesu Kristo. Sasa mtu wa pili, mshirika wa pili ambayo tuko nayo ndani ya kanisa ni mshirika mwenye akili za kimwili. Maana yake ni nini? Huyu ni mtu aliyeokoka lakini anatembea kwenye kanuni zake. Anaweza kutembea kwenye utaratibu ambao kanisa umeweka, lakini anaweza akafikia mahali akakuta kipengele hiki mimi sikitaki. Yaani yuko tayari kumpinga mchungaji na yuko tayari kumkataa mchungaji kwenye eneo fulani. Kwa mfano, tuna watu wanatangaziwa ndani ya kanisa kwamba tunatakiwa tufunge ndani ya siku 3 kwa sababu ya jengo la kanisa. Ni mfano tunachukulia. Na huyu mtu akasema, kwa nini tufunge ndani ya siku 3? Kwa nini tufunge ndani ya siku 3? Kwa nini tusiende kutafuta pesa? Ni watu wana reason, reason, reason. Ameokoka kweli, anakuja kanisani na sadaka anayotoa, atoe hata fungu la 10. Anatoa sadaka ile kama anakuja kanisani, hata kama kuna sadaka 4. Unajua ndani ya huduma saa nyingine kutokana na uhitaji kuna sadaka za namna mbalimbali zinaweza zikawepo. Sadaka ya ujenzi, sadaka hili, sadaka hiyo. Kuna sadaka nyingi ambazo zinaweza zikawepo. Lakini mtu huyu utamkuta ametoa tu sadaka moja. Anasema hiyo moja inamtosha. Kwanza mchungaji ndio mwenyewe tu anakula hiyo sadaka. Lakini tabia ya huyu mtu wa pili, yuko ndani ya kanisa. Nataka mtu akisema mimi nimemwamini Yesu Kristo au nimeokoka asikutishe sana, angalia maisha yake. Jambo la pili ambalo huyu mtu wa mwenye akili za mwilini analo ni kwamba ukimkosea ni mtu ambaye hana msamaha, na ukimkosea yuko tayari hata kukupiga ngumi, kukufetua ngumi. Anaweza akakupiga akakuumiza vibaya sana. Ni mtu ambaye maisha yake yako hivyo. Yaani yeye kupigana sio issue. Lakini pia ni mtu ambaye ana attend kwenye vikao vya ovyo ovyo. Vikao vya ovyo ovyo vya aibu aibu tu. Unaweza kumkuta yuko humo ndani. Hata kuingia sehemu zenye ambazo hazina ushuhuda, yeye anaweza akaingia tu akakaa humo na akacheza, akafanya vitu vingi tu kama tu mtu wa kawaida. Sasa watu hawa wapo ndani ya nini? Ndani ya kanisa, na tunawaita kwamba ni washirika. Na pia anaweza akafikia mahali akamkataa kiongozi. Kuna hao viongozi wa seli au viongozi wa idara mbalimbali. Ye yuko mahali pale, anasema ye kazi yake ni kutengeneza maswali na migogoro. Maswali yake si kwa sababu kuna watu ambao wakimuuliza maswali kiongozi, amuulize swali kwa sababu ya kujenga. Unajua kazi ya maswali ni kujenga, lakini wengine wanauliza maswali kwa ajili ya kudhalilisha, kwamba unauliza swali tu ili mradi umemdhalilisha nini? Umemdhalilisha huyo kiongozi wako. Lakini jambo lingine la watu wa pili wenye akili za mwilini, hawajui lugha ya kiroho. Kuna lugha ya kiroho. Unapokuwa mtu muumini sahihi, kuna lugha za kiroho. Wakati mwingine unaweza kufika tu na ukamwangalia mtu kwa macho, lakini ukamsoma yule mtu kwenye ulimwengu wa roho, ana hali gani, yani hali yake unaionaje kwenye ulimwengu wa roho. Wakati fulani Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake, akawaambia twendeni kwa Lazaro tukamuone Lazaro. Wanafunzi wakaanza kusema, Bwana we, twende kwa Lazaro tukafanye nini? Twende kwa Lazaro tukafanye nini? Juzi kati tu hapo kule jamaa walitaka kutuua. Walitaka kutuua kwa sababu nyumbani kwa Lazaro, huyu Lazaro wa Biblia ambaye tunamsoma, Lazaro ambaye alikufa akazikwa akafufuka. Nataka nizungumzie historia yake. Aka kaeneo kenyewe kalikuwa na ukorofi fulani, kwa sababu hata Yesu alipoenda sasa kumfufua Lazaro, hawa wanafunzi kumbuka, wanazungumza na wanafunzi, anawaambia twendeni kwa Lazaro. Baadaye akawaambia, akaona kama hawamuelewi. Yesu akamwambia Lazaro amelala. Bado hakumuelewa. Ni mtu wa mwenye akili za mwilini, bado anakuwa haelewi hata mtu unapozungumza lugha za rohoni. Unajua katika hii dunia kuna lugha mbalimbali. Kuna lugha za rohoni, kuna lugha za mahusiano.
Kuna lugha za mahusiano, kuna lugha za mapenzi. Ziko lugha za mapenzi kwamba mimi nikiingia mahali fulani tu nikamkuta mwanamke na mwanaume, hata kama huyu sio mume wake, lakini nikitaka kujua kama hawa wana mahusiano, nikiwaangalia tu nitajua nyuso zao zinanipa taswira kwamba hawa ni wapenzi au wanapiga tu kazi. Sasa hawa watu wa mwilini hawajui lugha za rohoni. Hawajui nini? Hawajui lugha za rohoni. Na ndio Yesu alipowaambia kwamba Bwana Lazaro amelala, hawakuelewa. Mwisho kabisa akamwambia Bwana Lazaro amekufa. Ah, Bwana we. Kwa hiyo kumbe Lazaro amekufa. Sasa pale ndo anashtuka kwa sababu wamezungumza neno kufa ni lugha ya kimwili, sio lugha ya rohoni. Kwa sababu lugha ya rohoni tunasema mtu amelala, kwa maana kwamba kuna siku ambako atafufuka. Ile ni lugha ya rohoni. Lakini ukisema mtu amekufa, maana yake ni kwamba hasimami tena hata baada ya hukumu. Sasa nini ambacho kilitokea baada ya Yesu kumfufua Lazaro? Historia inasema, usisome kwenye Biblia hiyo. Hiyo nazungumzia kwa wanatheolojia waliosoma theolojia. Nini kilichotokea? Wale Wayahudi baada ya Yesu kumfufua nani? Kumfufua Lazaro, walitaka kumuua tena Lazaro ili kuondoa ushahidi kwamba bwana yule jamaa anafufua. Kwa hiyo walitaka tena kumuua Lazaro. Kwa hiyo Lazaro alikimbia na Lazaro alifia Uturuki na kaburi lake liko Uturuki. Kwa wale watu ambao wanaenda Uturuki wanaweza kuulizia kaburi la Lazaro liko wapi. Kwa hiyo Lazaro alikimbia akafia Uturuki na kaburi lake liko Uturuki. Kwa hiyo tunazungumzia habari ya huyu mtu sasa ambaye ni mtu wa mwilini. Hebu naomba msomaji wangu wa Biblia ulisomee kitabu ya Wakorinto wa kwanza 3:3.
Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 inasema, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina.
Ndio. Biblia inasema, hebu rudia tena mstari huo.
Kwa maana hata sasa
Paulo anaandika kwa Wakorinto anasema kwa maana tangu sasa ndio
ninyi ni watu wa tabia ya mwilini.
nyie ni watu wa tabia mwilini. Anazungumza na kanisa, kanisa ambalo walikuwa wamemwamini Yesu Kristo, ambao walikuwa wameamua kuokoka, lakini anazungumza nao. Na kuna hoja zaidi ya 10 ambazo ziko katika kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza ambazo zilisababishwa kitabu cha Wakorinto wa kwanza kuandikwa. Ndio, anasema hata sasa ndio
Hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini.
ni watu wa tabia mwilini.
Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina.
Maana kwenu kuna usuda na fitina.
Je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi?
Ndio. Anauliza nyie basi si watu wa tabia mwilini,
Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu?
nanyi mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Hebu nizungumzie habari ya usuda pamoja na fitina ndani ya kanisa. Ni jambo la kawaida kwa hili kundi hili, unaweza kulikuta linatengeneza, hili ndio professional wa mambo ya usuda pamoja na fitina. Ni watu wanatengeneza fitina, wakiamua kukutengenezea fitina, kukutoa kwenye nafasi fulani, ni jambo rahisi sana. Na ujue kwamba fitina inatengenezwa, na katika kutengenezaji wa fitina huo sasa ndo pale anauliza Paulo, anauliza kama nyie mnaweza kutengeneza fitina, je, nyie si watu tu wa mwilini? Maana yake ana prove kwamba hawa wajamaa walitoka kabisa kwenye line ya kimungu, wakarudi sasa kuwa watu tu wa kufanya fitina na vitu vingine, lakini wao kanisani hawatoki. Sasa tunaenda kwa la kundi lingine la tatu. Hili kundi la tatu ni watu wenye akili za asili. Nimezungumzia akili zile za rohoni, watu wa rohoni ya kwanza, nikazungumzia watu wenye akili za mwili, ni watu wenye akili za kimwili mwili, wanafikiria habari ya mwilini. Lakini ninazungumzia sasa kwenye kundi lingine la tatu ambalo ni kundi lenye asili ya mwili. Sasa kundi lenye asili ya mwili, kumbuka kwamba makundi haya yote unaweza kukuta viongozi pia, hata viongozi wakubwa, wachungaji wanaweza wakawepo pia mtu wa tabia ya namna hii. Kwa hiyo ninapozungumzia, I am not select all, sizungumzi kwa sababu ya kuchagua, kuzungumza kwa sababu ya mshirika tu, sifanye hiyo. Nazungumza kwa sababu ya mtu yeyote anayesema ni muumini na anaingia kanisani. Sasa hii Hii aina ya tatu ya washirika ni watu wenye tabia za asili. Sasa Biblia inazungumza nini kuhusu habari ya tabia za asili? Sasa hawa utawatambuaje? Kitu cha kwanza kabisa, hata kama yeye ana uongozi ndani ya hiyo huduma, kitu cha kwanza kabisa, kazi yake kubwa kabisa ya kwanza yeye ni zinaa. Ndio wanatengeneza kundi huko nje la watu, wanasema huyu binti si anasali, huyu kaka si anasali, mbona kuna mwanaume yuko huko kalala usiku kucha. Nini kimetokea? Kwa sababu hili ni kundi la tatu ambalo liko ndani ya kanisa. Kwa hiyo dalili yao kubwa ya kwanza ni kupenda kuzini. Na Yesu Kristo aliwahi kumkataa mtu mmoja ambaye aliomba kujiunga kwenye kundi la Yesu Kristo, kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Kumbuka kwamba Yesu Kristo alikuwa na wale mitume 12, lakini pia alikuwa na kundi lingine la 500, na ilienda hivyo hivyo. Yesu alikuwa na watu wengi, lakini aliweka magrupu magrupu. Kwenye lile kundi lenyewe la 12 alikuja akatenga watatu, lakini pia akaja akatenga tena mmoja. Sasa wakati huo jamaa mmoja anamwendea Yesu. Naomba tufungulie kitabu cha Mathayo 8:19 mpaka 20.
Mathayo 8 mstari wa 19 mpaka wa 20 nasema, mwandishi mmoja akamwendea akamwambia,
Mwandishi mmoja akaenda akamwambia, Mwalimu,
Mwalimu, nitakufuata kokote uendako.
nitakufuata kokote uendako.
Yesu akamwambia, mbweha wana pango
Yesu akamwambia, mbweha wana pango
na ndege wa angani wana viota,
na ndege wa angani wana viota.
lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake.
Hii haikuwa na maana kwamba Yesu hakuwa na mahali ambako alikuwa anaenda anapumzika, lakini alikuwa anataka kumdiscourage huyu jamaa mmoja ambaye ni mwandishi ambaye amesoma mambo ya dini vizuri, anaelewa habari ya maandiko, ni mtu ambaye ni watu wa writing. Sasa anamwambia, bwana mwalimu, mimi nitaenda na wewe popote pale. Yesu akamwambia, we bwana uozi, kwa sababu mimi sina mahali pa kulaza hata kichwa changu, lakini hata ndege wanaviota. Unaona maana yake ni nini? Alikataa aina fulani ya mshirika ambaye alikuwa na elimu, ambayo kazi ya ile elimu, kwa sababu kumbuka kwamba waandishi na Mafarisayo hawa ndio waliopeleka mashtaka. Kumbuka hiyo, wao ndio waliopeleka mashtaka kwamba Yesu anafanya 1 2 3. Hao hao ambao walitaka kujiunga naye. Kwa hiyo Yesu alimkataa kwa sababu alijua hawa jamaa ni watu hatari. Maana yake ni kwamba wao wenyewe ndio wamepangwa au wamepanga mipango kwa ajili ya kuniua. Sasa huyu ingekuwepo, maana yake kwenye kundi la Yesu hata hii mbegu ya kuandika ingepotosha. Kwa nini tulipata Biblia katika hao wanafunzi wanne ambao waliandika Injili? Kwa sababu wote walikubaliana. Lakini maana yake huyu jamaa mwandishi ingekuwepo na yeye ingeibuka na yeye kutaka kuandika, na ingeandika kwa kupotosha. Sijui kama unanielewa msikilizaji na mtazamaji wangu wa Meru24. Yesu angemwacha baada ya Yesu kuondoka, huyu ingepotosha, ingekataa, ingeandika maandiko yanayopingana na yale ambayo akina Petro aliandika, ingepingana na yale ya Injili ya akina Yohana, ya akina Luka, ya akina Mathayo, ya akina Marko, ingeandika tofauti. Yesu akamwambia, mimi sikuhitaji. Sasa kazi ya huyu mtu mwenye akili za asili, naomba soma tena Wakorintho ya kwanza 2:14.
Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 inasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu,
Ndio. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Yaani unapokuwa na mshirika ambaye ana tabia ya asili, una kazi kubwa sana, kwa sababu mtu huyu hayapokei mambo ya rohoni. Hata ufanye nini, hawezi kuyapokea mambo ya rohoni. Yuko pale kama mwiba sumbufu.
Kuharibu ushuhuda wa kanisa. Hata mtenge mara ngapi bado hawezi kujirekebisha, kwa sababu yuko kwa ajili ya uovu. Wagalatia 3:1.
Wagalatia 3:1 inasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga?
Ndio. Ndio. Enyi Wagalatia msio na akili, Nani aliyewaloga?
Ninyi ambao Yesu Kristo aliyewekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa.
Ndio. Yaani hao Wagalatia walianza kufanya mambo ya ajabu sana. Kuna watu wanajiita Wagalatia. Sio kila kitu ambacho kimeandikwa kwenye Biblia unaweza kukia practice kwa maana kujiita Wagalatia. Watu ambao waliingia upepo muda mchache sana baada ya kumwamini Yesu Kristo. Sasa Paulo anauliza, nyie vipi? Nani amewaloga? Maana yake kuna mchawi aliingia akaanza kuingiza elimu nyingine ya tofauti mle ndani, alikuwepo mtu. Ndio maana Paulo anauliza, nani amewaloga humu ndani? Nani amewaloga? Nani amewaloga? Nani amewaloga? Kuna mchawi aliingia akaingiza elimu ya kwake. Wakorintho wa kwanza 5:1.
Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa kwanza inasema, yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa,
1. Ndio. Lakini habari imeenea ya kwamba kwenu kuna zinaa,
na zinaa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa,
na hiyo zinaa hata mataifa haipo.
kwamba mtu awe na mke wa babaye.
Mtu awe na mke wa baba yake. Maana yake kuna jamaa mmoja, na hii ilikuwa ndio sababu pia kuandikwa pia kitabu cha Wakorintho wa kwanza, wakati familia ya Chloe wanaandika maswali, wanauliza maswali, wanaandika barua, wanampelekea Paulo, inapelekwa kwa Paulo. Hii familia inaelezea hali ya kanisa, na moja ya hali ya kanisa ambayo ilikuwepo, kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa amemwamini Mungu, lakini baba yake alikuwa na wanawake wawili, na yule mwanamke mmoja alikuwepo mle mle. Sasa nini kilichotokea? Huyu jamaa akamapproach mke mdogo wa baba yake, akatembea naye, ile eneo lote likachafuka. Bwana mtoto anatembea na mama yake, mama yake mdogo yule, mke mdogo wa baba yake. Naye maneno akachafua sana kule Korinto. Sasa anaandikiwa familia hii takatifu iliyopokea neema, inaandika, inamwambia Paulo jinsi ambavyo kanisa hali ya kanisa. Paulo naye anaandika, anasema kwamba imekuwepo zinaa, anathibitisha, ana prove kwamba ndani ya kanisa la Korinto ilikuwepo zinaa, ambayo zinaa hiyo ilikuwa ni kubwa hata kule kwa watu ambao hawajaamini, hajawahi kuonekana. Mtazamaji, popote pale ambapo unatufuatilia, umekatishwa tamaa kuingia kwenye imani kwa sababu ya aina hizi za washirika. Usiogope. Wewe kama ni mzuri ni mzuri tu. Tuna washirika wa namna tatu ndani ya kanisa kama nilivyoelezea. Kwa hiyo kama umeona mtu anafanya vituko vya ajabu na yuko tu ndani bado ya kanisa, anasubiria siku atakapokufa ili aweze kupata watu wa kumzika, wewe usiogope. Unaweza kusimama na kuwa bora kuliko yeye. Nikushukuru sana ambayo mmefuatilia channel yetu ya Meru24. Jina langu ni Senior Elisaria Pallangyo. Asante sana.